Nyeri, na kama ulivyosikia wengi wanataka sekta ya kilimo itiliwe mkazo sana katika mgao wa fedha. Lakini kutoka kaunti hii ya Nyeri na kuelekeza moja kwa moja hadi kaunti ya Kakamega ambapo mwenzangu Alan Ochanda yuko kule naye azungumze na wakazi, wanasemaje wakazi wa eneo la magharibi. Ochanda.
Na Masombo, kama tu Nyeri, pia matarajio hapa katika kaunti ya Kakamega ni mengi mno, kwa sababu najua ule mhimili na msingi wa makadirio ya bajeti ambao ni ule mswada wa fedha mwaka 2023 mwaka 2024 umekuwa ukiweza kutawala katika majukwaa ya siasa, makanisani, watu wengi wakiweza tu pengine kuweza kuchangia, wengi wakisema kwamba pengine baadhi ya wabunge hawajakuwa wakiweza pengine kuwachanganulia ule mswada unahitaji nini na pengine utakuwa ukiathiri vipi bajeti hiyo.
Haya, nataka kurekodi wana. Ashira kuja.
Ila asubuhi tumeweza kuzungumza na wale ambao ni wahudumu wa bodaboda, wakiweza kutueleza wana matumaini mengi sana, ila pengine wana wasiwasi kwamba pamekuwa na ule mkondo wa gharama ya mafuta kuweza kuwa ikipanda kila uchao, na ujuavyo ni kwamba gharama ya mafuta ipandapo basi ile gharama ya kila kitu huwa inapanda pia katika kila sekta, hasa katika sekta ile maarufu kama manufacturing. Ila tuweze kuzungumza na baadhi ya wakazi hapa, wachanganuzi waweze kutueleza ni kipi ambacho wanataraji katika pengine maadhimi ama pengine jukumu hili la rais la kila mwaka. Tueleza tu jina lako, alafu tueleze pengine nyinyi kama wakazi wa Kakamega mnataraji nini?
Kwa majina naitwa Kennedy Waningu na niko na matarajio kwa hii serikali ya sahi. And please allow me to speak in English because we are afraid of what is incoming in the bill 2024. I've been on the ground and many Kenyans are suffering. Most of the villagers, if you look at the level of their suffering, is something that you can't explain. And by any chance the government will increase the taxes, then it means that we have no help. And I want to speak as an individual and address our legislatures or the parliament. The Bible says in the book of Isaiah chapter 10 verse 1 that who to them that makes unjust laws. And this is what we are experiencing today. Many people are really suffering to a level where you can't really even afford a simple meal. Taxes are being increased. And sometimes if you look at, it has an impact. Once the taxes have been increased, it has an impact on common mwananchi. The first thing that most Kenyans cannot afford their daily meals. They can't afford to survive, even in the village. Forgetting about those who are in the city. The second thing is that you realize the businesses are going to close. Most of the businesses are going down. Why? Because most of the people are unable to afford. Most of the rent, I'm an example of a person that had to close down my business because of the expenditure and because of the rent. Because the more the taxes, the more it is expensive to operate a business in the country. And my desire to the parliament and to the government is that it should consider the people that are down here. Because we might not be able to go to the parliament and protest, but you see, we have chosen people that we have entrusted with these positions. And our trust is that these people will be in a position to fight for us. That is our desire. The government has to look into it. The government has to understand that common mwananchi is suffering. The government has to understand that things are not the same on the ground. And down here, people are crying.
Na umezungumzia masuala mengi, ila hapa katika eneo la magharibi hasa kilimo cha miwa, kilimo cha mahindi ndio uti wa mgongo huku katika eneo hili la magharibi, kwa sababu kuna viwanda vingi vya sukari huku, lakini vimekuwa vikiweza kuchechemea, na pia pamekuwa na lile pendekezo kutoka waziri wa uchukuzi na barabara Kipchumba Murkomen waweze kuwa wakiweza kuongeza ya zile fedha ama zile levy za barabarani. Na nyinyi kama wakazi hapa mnaona pengine ni sekta ipi ambayo inastahili kuwa ikiweza kupewa mgao wa juu zaidi, pengine iwe ile sekta ya ujenzi, yani ile public works, iwe ile sekta ya uzalishaji, yani manufacturing, sekta ya kilimo yani agriculture, ama elimu, ama pengine sekta ipi ambayo inamgusa mwananchi wa kawaida? Kwa kifupi sana.
For me, I'll stand for agriculture because you see, agriculture is what has made Western and to be in Kakamega, the people of Kakamega, we have always depended on agriculture. Mumias Sugar has always been our beacon. And when Mumias Sugar started going down, things have really been hard. We don't have money the way we used to have. We are not in position the way we used to. So that is why my desire would be the Kenyan government should consider investing more in agricultural, in production, so that at least us that are on the ground, we can be able to produce. And production has always been the best thing in any country. Once the production is high, kuna pesa kwa mikono ya Wakenya.
So my suggestion and my idea to the government is that it should allocate more funds in manufacturing sector.
Naam. Asante sana. Naam, ni Sami Waningo ambaye ni mmoja wa wakazi hapa katika kaunti ya Kakamega na pia kiongozi wa kisiasa hapa, mwenyewe akiweza kutoa maoni yake akisema kwamba kilimo na uzalishaji, yani manufacturing, ziwe kwa mapenzi yake ziwe zikiweza pengine kupewa mgao wa juu katika bajeti hii, ila tutakuwa bado tukiweza kuzungumza na wakazi hapa baadaye, ila Esther Diana yupo.